Sasa nataka tunukuu maneno ya kocha Ramovic. Yeye anasemaje? Leo tumekosa wachezaji muhimu kwenye timu ambao ni Dickson Job, Aucho, Boka, Clement Mzize. Sio kitu rahisi kucheza bila wao. Tuna wachezaji wengi wazuri, ila hawa ni sehemu muhimu ya timu. Kocha Ramovic akibainisha kwa uzuri kabisa kabisa. Kamanda Geoffrey, kwa
Yeah.
Kabla ya kamanda, naomba nianze mimi.
Naam. Imepita hiyo, anza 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 anza.
Imepita eh?
Leo uzuri ni siku ya uhuru, kwa hiyo
leo siku ya huru,
Naomba nianze mimi.
kauli hizi za Ramovic zinaleta tafsiri gani kulingana na mwenendo wa kikosi cha Yanga? Je, yuko sahihi kwa wachezaji hawa kukosekana kwa sababu ni key player na wana umuhimu pia katika kikosi cha Young Africans, ama tunaweza tukarejea kwamba Yanga ina kikosi kipana chenye wachezaji ambao wana uwiano wa ubora katika namna moja ama nyingine? Je, tukubaliane na Ramovic na tupige tiki ama tumkatalie?
Kwa asilimia chache sana nakubaliana na Ramovic kwa sababu makocha waliopita nimewahi kuona wanafanya wonders kwenye nyakati ngumu pasipokuwa na wachezaji wao muhimu kadhaa.
Ndio.
Kocha aliyepita Gamondi alicheza dakika 180 na Mamelodi Sundowns bila Pacome, Aucho na Kouassi Attohoula Yao, na hizo dakika hakuruhusu goli mpaka alikuja kupoteza kwenye mikwaju ya penalty.
Kabisa.
Sio kama tunaelewana. Kocha kigezo cha kwanza imekuwa ni fitness siku kadhaa zilizopita. Juzi amekuja na kigezo cha majeraha, lakini yeye mwenyewe tactically ameitendea haki Yanga tactically, kiufundi.
Kawaida Hansi unaonekana huridhishwi na mbinu za coach Ramovic.
Ya, ni mapema sana kumjaji kwa 100%, lakini unaweza kumjaji kwa sababu watangulizi wake walionyesha ndani ya muda mfupi, na nina uhakika 100% wakati Yanga wanamwajiri alijua ni katikati ya msimu anatakiwa kuperform haraka iwezekanavyo, na yeye alikubali project akiwa anajua ana uwezo wa kuipeleka Yanga next level, kitu ambacho kimetokea.
Yeah.
Mechi tatu amekandwa mechi mbili. Amezungumza ishu ya kuwakosa wachezaji muhimu. Nimetolea mfano kwa Gamondi jinsi ambavyo alicheza na Mamelodi pasipokuwa na Pacome na Khalid Aucho na Kouassi Attohoula Yao, na akacheza dakika 180 pasipo kuconcede goli lolote. Kwa mara ya kwanza juzi, kwa mara ya kwanza mimi nimeanza kutazama mpira muda sasa, kwa mara ya kwanza nimeona mfumo mpya unaitwa 460. 460 ambao umetumiwa na Ramovic.
Yeah.
Unajua kilichotokea ni nini? Yanga wakiwa na mpira nyuma, wana mstari wa mabeki wanne, wana Baka, wana Mwamnyeto, wana Kibabage, wana Kouassi Attohoula Yao. And then kwenye midfield kinachotokea, Yanga wanakuwa wana idadi ya viungo wengi. Utakuta ni Duke Abuya, utakuta ni Mudathir Yahya Abbas, lakini pia ukija ukatazama zaidi unamwona Max Nzengeli amerudi kwenye midfield, and then unashangaa kumwona Aziz Ki naye amerudi kwenye midfield, wametengeneza midfield box. Ulichokuwa unatarajia ni Kennedy Musonda kuwepo kwenye box la timu pinzani, lakini mwalimu anachokuonesha Max hawatocheza wide, badala yake Kennedy Musonda atakuwa ni winga na Pacome Zouzoua atakuwa ni winga. So kwenye opposition box Yanga hawakuwa na mtu, badala yake mwalimu anamtaka Stephane Aziz Ki kuwa kama false number 9 ambaye pia alikuwa haitendei yake, kwa sababu Aziz Ki is a number 10, anaenjoy zaidi kucheza shimoni.
Na kabla hujaendelea hapo, kwenye mechi zote ambazo Aziz Ki amewahi kucheza chini ya Nabi, chini ya Gamondi, amewahi kucheza kama namba 9 wa uongo katika mechi ambazo umewahi kushuhudia?
Sijamuona akicheza kama false number 9.
Kwa kile ni kitu ambacho hata mimi kilinishtua kweli kweli. Haya, tuendelee.
And then
Clatous Chota Chama naye hapo hapo kwenye hilo eneo, kwenye mechi zote Chama ambazo amecheza ndani ya Simba Wekundu wa Msimbazi, amewahi kutumika kama namba 9 wa uongo angalau?
amemtumia kama false number 9. Sijawahi kumuona kwa sababu akiwepo Simba Ni mechi moja ambayo niona Bernard Morrison anatumika kama false number 9 na Kibu Dennis, Franco Robertinho
Na Kibu Dennis chini ya Robertinho pamoja na Benchikha, mpaka alikuwa tunasema kwamba inakuwaje Benchikha anamchezesha Kibu kama namba 9 uongo, angali ana washambuliaji hawa wawili hawa kigeni ambao walikuja wa Simba, Jobe pamoja na nani na Fred Michael. Katika kumbukumbu zangu hao ndio wachezaji ambao nimewahi kuwashuhudia kwenye eneo hilo, lakini Chama pamoja na Aziz Ki sikuwahi kuwashuhudia katika nafasi hiyo ambayo wamepata fursa kwa siku ya juzi.
ndo mwalimu kawatumia kama false number 9. Ndio maana nakwambia kwa mara ya kwanza nimeona mfumo ambao sijawahi kuona wa 4-6-0, yani ni walinzi wanne na wachezaji sita viungo, and then kwenye opposition box hakuna mshambuliaji yoyote. Una Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni opportunist, ni mtu ambaye anaweza kulangua nafasi na kuscore magoli. Tunaona ambavyo amefanya akiwa na timu ya taifa ya Zambia, tumeona alichokifanya dhidi ya Namungo. Ni aina ya mtu ambaye anaweza kupata nafasi na akascore magoli, lakini mwalimu amemtaka kuwa wide, Pacome amemtaka kuwa wide. And then una Stephane Aziz Ki unamtumia kama false number 9,
Lakini hata Kennedy Musonda alikuwa mostly anacheza wide.
lakini mechi
Hata wakati wa kocha Nabi
ni
Yes.
magoli wakati ule alifunga magoli mengi akitokea kushoto baada ya kulia Yesu Moloko kuonekana kuwa kwenye ubora.
akiwa anatokea pembeni tayari Yanga wana Fiston Kalala Mayele kwenye box. Ndicho ninachozungumzia.
Ndio.
Shida sio Musonda kutokea wide. Shida kwenye box kuna nani? Alikuwa anatokea wide kwa sababu utakuta kuna Mzize, utakuta kuna Fiston Kalala Mayele. Lakini kinachotokea ni kwamba kwenye box Yanga hawana mtu, and then Musonda muda wote unamtaka kuwa wide. Na kule wide hakuna chochote alichokifanya. Kwa hiyo utazungumza kwa namna yoyote Ramovic unavyoweza kuzungumza kwamba hakuwa na wachezaji wako muhimu, lakini unatakiwa kukumbuka makocha waliopita wamefanya makubwa pasipokuwa na baadhi ya wachezaji muhimu tena kuliko uliowamisi wewe, and then wameperform. I think tactically kuna namna anatakiwa kuangalia hii timu anaiseti vipi, kwa sababu amekabidhiwa timu ambayo ina wachezaji wakubwa, wachezaji wenye quality na watu wanatarajia impact ya moja kwa moja, and then hatuoni.
Kabisa.
Itazame, unaiona Yanga ambayo juzi wamegusa mara moja mpira kwenye opposition box, na yenyewe imekuja dakika 87 baada ya ingizo la Dube. Ndo Yanga wamegusa mpira kwenye box la timu pinzani, hawakuwa na mtu kwenye box. Chama Azizi ni namba 10 naturally ambao wamezoea kucheza shimoni, wana uwezo wa kupiga penetration, wana uwezo wa kufanya movements kwenda kufinish mashambulizi. Unatumia kama false number 9. Kosa la kwanza liko pale. Defensively, tazama timu inavyovuja sasa hivi. Ni kama wachezaji hawajui pattern, yani hawajui wacheze vipi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea Yanga, na nimeona mitandaoni watu wanasema kwamba kuna pointi 6 za TP Mazembe.
Yeah.
Ni kweli kuna pointi 6 za TP Mazembe, lakini inaweza pia kuwa vice versa kwa hichi kinachoendelea. Kwa mpira niliouona wa TP Mazembe wanacheza jana dhidi ya Omdurman na hususa second half,
Na ule wagusa achia twende kwao wa Ramovic.
nataka kusema wazi kama Yanga watakwenda kuweka performance wanazoweka sasa hivi dhidi ya TP Mazembe, inawezekana watu wanaona pointi 6 za TP Mazembe zinaenda Yanga, inawezekana zikaenda TP Mazembe.
Mimi ni muumini wa mtu ambaye huwa sikati tamaa mapema, lakini pia ni mtu ambaye simkatii tamaa mtu mapema. Lakini kwa Yanga, kwa mwenendo huu ambao wanakwenda nao, wasipojiangalia, na hii kauli yangu naweka tu angalizo, naweka angalizo kwa mwenendo huu Yanga ambao wanakwenda nao, wasipokuwa makini wanaweza
Wakashuka daraja au?
hawezi kushuka daraja. Malengo yao yanaweza kutotimia.
Hayatatimia.
Na wakati huo Alcaraz, kuna mtu anaitwa Pascal Alcaraz anamkumbusha Ans, anasema amekusikia ukizungumza hujawahi kuona mfumo wa 4-6-0.
Yeah.
Anakukumbusha umewahi kuiangalia Spain ya Barcelona ya miaka 2013 hadi 18 walikuwa wanacheza na Fabregas kama striker.
Kwa hiyo yeye anataka kuifananisha Spain hiyo na Yanga, au si?
No, labda anajaribu.
Kwenye eneo la mfumo ndo kitu ambacho amekilenga.
Na akitaja ile, nitakwambia ile akitaja ilikuwa na force number 9 wawili.
Ilikuwa na Pedro, ilikuwa na David Villa ambao walikuwa wanatakiwa kuingia kwenye box. And then kama ni Fabregas anatakiwa kudrop shimoni. David Villa alikuwa ni mtu ambaye anajua kuscore magoli.
Ya, ni kweli.
Pedro alikuwa ni mtu ambaye anajua kuscore magoli. Kwa hiyo ni Spain ambayo ilikuwa ina balance. Hii ni 4-6-0 ambayo haina mtu kwenye box. Ndio maana hata takwimu zinakuonesha wamegusa mara moja kwenye opposition box la MC Alger, na yenyewe imekuja dakika 87 baada ya ingizo la Dube dakika 84. Namba zidanganye.
Evans, mechi mbili Yanga wamepoteza mpaka hivi sasa, wameacha alama 6 zimeenda kwa wapinzani wao, wamesalia na michezo minne.
Minne.
Katika michezo hiyo minne, wana mechi mbili na Mazembe, wana mchezo mmoja na Al Hilal na wana mchezo mmoja na MC Alger. Kwa mwenendo huu ambao Yanga wanakwenda nao, unaona kuna mchezo wote Yanga wanaweza kuvuna alama 3 ama kuokota sare kwa picha tu halisi? Taki kuwa tabiri, lakini tunaangalia mwenendo jinsi timu wanavyokwenda nao.
Nilizungumza hapa na nitarudia tena kauli yangu. Na mimi naamini ipo siku tu watu wataelewa nini namaanisha.
Ndio.
Hichi kinachotokea Yanga walikiitaka wenyewe. Yaani hakuna mtu anaweza kumlaumu kwa sababu kama tulimfukuza Gamondi kwa sababu amepoteza mechi mbili na mambo hayaendi vizuri, tayari huyu ambaye tuko naye amesha lose game za kutosha zaidi ya Gamondi.
Tena hapo hapo ongezea tena Gamondi kwenye mechi za ligi ambao ligi tunasema ni marathon.
Yes, na ndio maana nakwambia kwa hichi ambacho wao waliamua kufanya ni sehemu ya mabadiliko ya benchi lao la ufundi, inabidi wakubaliane na hichi viongozi pamoja na mashabiki, hichi ambacho kinatokea, yani wao wakubali kwa sababu walitaka kubadilisha picha ya timu yao kutoka kwa Miguel Gamondi na kuja kwa Ramovic. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea ni sehemu ya kujifunza ya Ramovic, namna ya kuishi na timu, namna ya kuwajua wachezaji. Umesikia hapa analalamika kwa kosa baadhi ya wachezaji wake ambao ni tegemezi, ila mimi Hansi utanisaidia. Kuna mechi yote amecheza akiwa na Aucho.
Aucho Ramovic.
Yes.
Game na Hilal ya Aucho alikuwepo?
Hapana, alicheza Duke na Muda.
Sasa unammisije mtu ambaye hujawahi kumtumia?
Basi. Yeah.
Hujui anacheza vipi? Hujui ni kitu gani unachokitaji anaweza akakupa.
Yeah.
Kwa hiyo umeona kuna vitu vingi ambavyo, kuna vitu ambavyo sidhani kama vilikuwa anatakiwa hata kuvizungumza, kwamba kuna kosa wachezaji ambao hujawahi hata kuwatumia kwenye kiwanja cha mazoezi, kuona ni kitu gani watakupa ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye mechi.
Mzize pia hajawahi kumtumia. Lakini namuelewa kwamba pengine wangekuwepo wangeongeza kitu bora zaidi,
Wangefanya kile ambacho wanakihitaji. Unajua wanaweza wakawepo na wasifanye kile ambacho wewe unakitaka.
kwa sababu tunafahamu ubora wao, Mzize, Aucho, Jobu tunafahamu, na ndio maana hata Hans wakati anazungumza kwamba Yanga walicheza dhidi ya Mamelodi wakawakosa Pacome yao pamoja na
Na Aucho.
Yeah, na Aucho.
Aucho.
Kwani kipindi
Pengine wangekuwepo tungezungumza mengine hii leo.
Lakini inawakosa hao wachezaji ni Yanga ambayo ili create nafasi, ili
sijakataa, ila
Sahihi, na kuelewa.
defend vizuri, walifunga na goli halali likakataliwa.
kitu ambacho mimi nataka kukizungumza, huyu ambaye ametoka kumzungumzia Hans Kennedy Musonda, kipindi cha kocha Nabi alikuwa anacheza kwa Gamondi, nafasi ikawa finyu, ila alikuwa ana perform nyuma.
Yeah. Kabisa.
Issue sio una perform, una perform kwa nani, kwenye kitu gani? Mimi ambacho ninakihitaji ukifanye unaweza kukitekeleza.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni sehemu ya kumzungumzia Aucho ambaye hajapata nafasi ya kuishi naye hata kwenye kiwanja cha mazoezi.
Kamanda, juzi tulizungumza hapa na nakumbuka tulimfanyia mahojiano mkongwe wa Young Africans Kenny Mkapa. Alibainisha juu ya Chama na Aziz Ki na akasema kabisa yeye angetamani kuanza na Clatous Chota Chama. Niambie vitu gani ambavyo kwa Clatous Chota Chama alivyoingia kipindi cha pili kwako vilikuvutia sana na ulimweka katika daraja gani katika namna moja ama nyingine?
No, mimi sikuona kama kuna kitu kikubwa ambacho alifanya kilinivutia kwa sababu hakuwa kwenye mazingira sahihi ya yeye kuonyesha ubora wake. Unajua mechi na mazingira yake ambayo
Chama alipress juzi kamanda.
of course kwani huwa press kuna sio kwamba press kabisa.
Ila juzi ile kwa nafasi aliyocheza ile ilikuwa inatakiwa uwe na mapafu kweli kweli.
Kuna
Mpaka nikasema kwa nini Dube asiingie pale?
sasa
Afu Chama ukamweka wide.
Hivyo vitu vyote ambavyo unavisema, as long as Sead Ramovic huu ndio msimu wake wa kwanza kufundisha kwenye michuano mikubwa kama hii, ataendelea na yeye kuvijifunza taratibu, sio vitu ambavyo atakwenda kuvionyesha tu kwenye mechi yake. Maanake hii ndio mechi yake ya kwanza ya ugenini kwenye maisha yake katika michuano mikubwa barani Afrika. Sawa. Kwa hiyo mimi sikutegemea kama kuna any tactical maneuver ya ajabu ambayo ningeiona, as long as ni mechi ambayo
Hapo unamaanisha nini kamanda? Kwa maana hana mbinu ambazo ni
yani mbinu anaweza kuwa nazo. Hakuna kocha ambaye hana mbinu, kwa sababu mbinu ni zile zile mkai.
Au umesema tactical maneuver.
Yani wewe kama kocha kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa faida ya timu yako. Sasa hiki kitu lazima kiwe supported na mazingira sahihi. Sawa, kwa mfano unapomuona Nabi anakwenda kuiongoza Yanga kupata matokeo dhidi ya Club Africain, kuna mazingira ambayo yalisababisha akapata, yani haikutokea tu kwamba kwa sababu Yanga alikwenda kucheza, yako mazingira ambayo yalitokea kwenye mchezo ule ambayo huyaoni kwenye mchezo mwingine. Sasa kama
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Nabi yeye alikuwa na mbinu sahihi za namna ya kumkabili mpinzani wake.
kwa wakati sahihi pia.
Ramovic yeye
Ndo maana kwani Nabi si aliongoza Yanga wakiwa wanacheza na Rivers United
alifungwa na akapewa fursa, manake hawakumfukuza.
ya pili.
Kwa hiyo hiki kinachotokea kwa Ramovic
Yes, kwa hiyo sasa tofauti
Lakini tofauti Yanga ile ndo inajijenga na ndo alikuwa amesajili wachezaji 14, akina Mayele hawakuwepo na nini.
ilikuwa ni muda mrefu ndio.
Hii ni Yanga ambayo ni ready made, yani tayari imejengwa, yani ni timu umeikuta pale.
Lakini Hans, mbona kama una mashaka na Ramovic anaweza asifike kwenye sikukuu ya majivu?
Kama mwenendo ni huu, Bongo watu hawakuvumilia. Bongo watu kwa sababu aliyefukuzwa amepoteza mechi mbili, ameshinda mechi 22, akafukuzwa kwa kupoteza mechi mbili.
Na hawana muda.
Na huyu kaanza na hizo mbili.
Tayari amepoteza mechi mbili na watu wafungwa wakiwa wanaona mwanga. Tactically kuna vitu inabidi avifanyie kazi. Mimi sisemi afukuzwe, lakini bado hajaonesha thamani, bado hajaonesha kitu ambacho wanayanga wengi wanatarajia kukiona.
Lakini kipindi cha kwanza juzi Yanga waliongeza kasi kidogo ukilinganisha na mechi waliocheza Dar es Salaam. Kuna namna ambavyo uliwaona Yanga ile ambayo tunafahamu wana press.
Msimamo wa kundi la Young Africans hupo kama ifuatavyo mara baada ya timu zote nne kucheza michezo miwili.
Mimi sikuiona kazi. Mimi sikuiona.
Group A ambalo Yanga yupo, anayeongoza kundi ni Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, huyu akiwa ameshinda michezo
Kuiona kabisa. Kwa hiyo mkali, kwa hali ilivyo, kwa ukiwasikiliza wachambuzi hapa, Ramovic ana wakati mgumu.
Kabisa. Na ndio maana kamanda alikuwa anaendelea kubainisha, na kamanda una matumaini naye Ramovic.
yake yote miwili na ana pointi zake 6, lakini MC Alger nafasi ya pili katika michezo miwili akiwa na pointi zake 4, akishinda mchezo mmoja lakini akitoa sare mchezo
Yani kama ambavyo na matumaini na kocha mwingine yoyote akipewa muda atafanya vizuri.
Lakini yote kwa yote, kwa namna
mmoja. Namba 3 TP Englebert Mazembe, hawa nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mmoja
Kamanda wewe ndugu yangu bwana, nakukubali sana.
Kamanda hajawahi kuzungumzia makocha kwa ubaya,
wakiwa na pointi 1. Namba 4 Young Africans wanashika mkia
Wewe
lakini ninachopenda ni kwamba wakati mwingine unazungumzia uhalisia kwamba makocha pia wanahitaji muda, lakini hizi club za Simba na Yanga huwa muda ni kitu ambacho kwao ni changamoto kweli
katika kundi wakiwa na pointi wakiwa hawana pointi hata moja katika michezo yote miwili ambao wamecheza. Yanga wakiwa nyumbani wamepoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, lakini wakiwa ugenini
Ndio somo
kweli.
Algeria wamepoteza dhidi ya MC Alger na kufanya wao wawe mkiani kunako kundi lao, na watu wengi wameona kundi hili la Young Africans limeonekana kuwa gumu zaidi, lakini kubwa zaidi bado michezo minne mkononi wa Yanga wanayo kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kujikusanyia pointi zote ili kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, rekodi ambao waliiweka msimu uliopita wakitinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu ya Young Africans, licha ya kwamba waliwahi kufika hatua ya fainali kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
ambalo inabidi tujifunze mkai, kwa sababu ukiangalia mahali ambako tumetoka ni mbali. Na pia kitu ambacho huwa hatutaki kuambizana ukweli, ambacho ndio kinajenga hii tabia ya sisi kukosa uvumilivu, ni jinsi ambavyo hatutendei mpira haki kwa kuamini kwamba klabu zetu zinakaribia kutoa ubingwa wa Afrika. Ukweli ni kwamba bado hatuko karibu. Sasa matokeo yake ni kwamba ikitokea kama hivi mtu amefungwa mechi mbili, tunakata tamaa kabisa, ambayo matokeo yake ni kwamba tunashindwa kuheshimu mchakato, tunashindwa kuelewa kwamba ni process ambayo lazima tuendeleze kujenga, kwa sababu leo hii kama anakuja mchezaji katika msimu wake wa kwanza umpi nafasi, manake wewe unajiamini kwamba wewe unaweza kushindana na Ahli kwa wakati husika, wewe unajiamini unaweza kushindana na Esperance kwa wakati husika, kitu ambacho sio kweli.
Matumaini ni makubwa kwa upande wa Yanga, bado wanaitazama nafasi yao kama inaweza kupatikana wao kufanya vizuri zaidi. Ali Shabani Kamwe aliweka wazi wanachohitaji ni kupambana, hasa wakiwa katika ardhi ya nyumbani.
The way ambavyo Al Ahli wanaweza wakamdiscard mtu kama Jose Luis Miquissone baada ya msimu mmoja ni kwa sababu wao wana uwezo wa kurudi sokoni hapo hapo wakampata Wessam Abou Ali.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya TP Mazembe kutoka DR Congo na wanatamani kuona kwamba wanaenda kufanya vizuri mbele ya TP Mazembe kuondoka na alama 6 kwa upande wao kwa namna ambavyo wameanza kuweka tathmini kwa kundi zima na namna ambavyo wanaweza kuzibeba alama zote.
Ni kwa sababu wanaweza wakaenda sokoni Europe wakamleta Anthony Modeste, wakamuona naye anasumbua, wakaachana naye, yani wameshafikia hiyo level. Lakini sisi lazima tujenge, na hata hao Ahli wenyewe watafanya hivyo kwa mchezaji mmoja au wawili.
Maoni yako tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.
Lakini angalia uti wao wa mgongo, mwangalie El Shenawy yuko pale miaka mingapi, mwangalie Rami Rabia yuko pale miaka mingapi, mwangalie Ali Maaloul yuko pale miaka mingapi.
Uti wa mgongo uko pale pale, watamdiskadi mmoja kama Miquissone, sawa, lakini angalia Percy Tau amekaa muda gani pale. Tetesi zimekuwa nyingi kwamba Percy Tau anaondoka, anavunjiwa mkataba, yuko pale mpaka leo, sawa. Ahli pia Percy Tau anamwambia bwana, kama mnanivunjia mkataba nipeni hela yangu, yuko mpaka kesho pale. Anacheza mechi kibao, anaanza mechi kibao, kuna wakati anaanzia bench. Kwa hiyo the only way tunaweza kujenga ni tukubali nafasi yetu katika mpira wa Afrika. Tukubali kwamba lazima tujenge. Hiki tunachojaribu kushindana nacho, wamejaribu klabu kutoka West Africa, wamejaribu klabu kutoka Central Africa, klabu kutoka kusini mwa Afrika, wameshindwa. Wanakiweza momentarily tu. Yaani kuna wakati TP Mazembe ile era yake, kwa sababu TP Mazembe utamzungum era zake mbili za ubora ni miaka ya 70 na hii era ya kuanzia mwaka 2010 mpaka 2017 somewhere hapo, wakati ule wa kina Samatta na kina Kidiaba na wengineo. Kabla ya TP Mazembe wamewahi kuwepo kina Enyimba. Sawa, kabla ya Enyimba in the 70s waliwahi kuwepo kina Enugu Rangers. Timu za kusini mwa Afrika, Orlando Pirates mwaka 95, Kaizer Chiefs mwaka 2000, Mamelodi Sundowns mwaka 2016 kuja juu. Kila mmoja anajaribu, anashinda. Kwa hiyo mpira wa Afrika umekuwa dominated fully na klabu za North Africa, na kuvunja hii dominance haiwezi kuvunjwa na Simba na Yanga peke yao, itavunjwa na klabu za Afrika Mashariki kwa competitive, wakati huo huo klabu za Afrika Kati kwa competitive, klabu za West Africa kuwa competitive na klabu za South Africa kuwa competitive.
Kwa hiyo no.
Kwa hiyo sisi hii hali ya kwamba Ahmed Ally kwa mfano anasema sisi Simba hatuna muda wa kumsubiri mtu, matokeo yake ni kwamba mnajirudisha nyuma kila siku, kwa sababu hapa hata tukizungumza Simba ambayo imewahi kuwa bora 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 bora, sawa, tutarudi kwamba waliwahi kufanya vizuri kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Setif, lakini walifungwa hiyo mechi 3-1. Walifanya vizuri dhidi ya Zamalek mwaka 2003, lakini walifungwa hiyo mechi 1-0.
Kamanda, naomba nikikukatisha tu kwa uchache sana ili tuhitimishe.
Sawa, tutarudi. Yeah. Yeah.
Unajua uvumilivu ni kitu cha msingi kweli kweli, lakini je, unamvumilia huyo mtu anakupa mwanga? Hiyo ni kitu cha msingi.
For now sisi kufika hatua ya makundi consistently, huo ni mwanga mkubwa sana Mkai.
Umeona?
It's more than we deserve. Ni mwanga mkubwa sana, na shida ni kwamba sisi tunaamini kwamba Simba kufika hatua ya makundi mara 6 mara 7 imetosha. Lakini kuna timu kama Asante Kotoko wana nusu fainali za mashindano ya Afrika 10. Sawa? Nusu fainali 10. Na nobody has ever accused them.
Unajua hata hao Ahli wenyewe ambao unawazungumzia kamanda, wakati mwingine hawana uvumilivu pia na mabenchi ya ufundi.
Yeah. Ndio nasemaje?
Kwa sababu watu wanataka matokeo makubwa sasa.
Ahli wamevuna haki ya kutokuwa na uvumilivu. Hiyo haki wameivuna. Yaani kwa ukubwa wao na mahali ambako wametoka.
Kwa nini? Sasa kama tunataka tufike kule, Kamanda Jeffrey unatukwamisha kwenye Crown Sports. Sisi tutapeleka ripoti tu kwamba nimetolea tu mfano, sina nia mbaya, ni mfano tu, ndio.
Sasa of course naelewa ambacho mimi najaribu kusema ni kwamba hizi timu Ahli, Zamalek zimetoka sehemu ambako timu zetu zipo. Yaani mahali ambako sisi tuko leo, Zamalek na Ahli walikuwa hapo mwaka 70.
Sasa ni
Moja ya kauli ambayo ameizungumza kocha wa wananchi Young Africans Sead Ramovic mara baada ya kuweza kupoteza mchezo mbele ya MC Alger kutoka huko Algeria kwa mabao 2-0, ikiwa tayari alipoteza mchezo wa awali mabao 2-0 pia mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani akiwa katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Kocha Ramovic ameonekana kulalamikia kuhusiana na kuwakosa wachezaji wake ambao wanaamini kwamba huenda wangekuwepo kunako kikosi wangeongeza kitu. Kocha Ramovic amemzungumzia Big Brain Defender huyu tunamzungumzia ambaye ni mlinzi aliyekosekana pale katika kikosi cha Yanga katika mchezo dhidi ya MC Alger. Tunamzungumzia mchezaji Dickson Job, lakini pia amemzungumzia mchezaji Hadi Aucho ambaye kuna uhai huwa anaweka katikati pale ambapo anakuwepo kunako kikosi cha Young Africans, lakini sasa wanamkosa Kwa muda mrefu kutokana na changamoto ya majeruhi. Clement Mzize pia anakosekana katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic, ambaye tunafahamu ya kwamba kipindi kocha anakuja kwenye kikosi cha Young Africans, Clement Mzize alikuwepo katika majukumu ya timu ya taifa, na huko ndiko ambapo mambo yalienda vibaya kwa upande wake. Ndi baadhi tu wachezaji ambao wanaokosa, akiwepo pia Shadrack Boka. Huenda naamini kwamba kuwakosa wachezaji hao kuna kitu ambacho kinapelekea yeye kutokupata matokeo mazuri katika mchezo pia huu dhidi ya MC Alger. Huenda wangekuwepo kuna kitu ambacho kingeonekana katika kikosi chake, lakini mengi yamezungumzwa, mengi yameongelewa kwa sasa hivi kwa namna ambavyo kocha anatumia mfumo wake katika kikosi cha Yanga. Bado kuna vitu ambavyo vinaonekana haviko sawa. Ni mapema sana kuzungumza, huenda kwa sababu ni kocha mpya katika kikosi cha Yanga, anaendelea kuweka falsafa zake ambazo zitaenda kuleta matokeo hapo baadaye katika kikosi cha Yanga. Tuambie wewe namna ambavyo umetazama mbinu za kocha Ramovic toka jiunge na kikosi cha Young Africans. Tumemshuhudia katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika miwili sasa hivi, pamoja na mchezo dhidi ya Namungo FC ambao Yanga waliibuka kidedea na ushindi mnono.